Naam, huyo ni Chungaruza na taarifa hiyo kutoka Dar es Salaam, Young Africa. Katika hatua nyingine, shirikisho la soka hapa nchini TFF limesema uchaguzi wa Yanga unasimamiwa na kamati ya uchaguzi ya TFF na zoezi la utoaji fomu linaendelea. Msemaji wa TFF Alfred Lucas amesema mabadiliko yoyote yatakayotokea yatatangazwa na TFF Juni 8 baada ya kamati ya utendaji ya shirikisho la soka kukutana.
TFF linafuatilia kwa karibu kabisa mchakato wa uchaguzi wa Yanga na matamko yanayotolewa mbalimbali, na siku ya tarehe 8 mwezi wa 6, mwezi huu wa Juni, TFF itatoa tamko rasmi kuhusu mchakato huo. Tunatoa wito kwa wanachama wa Yanga na wadau wote wa mpira wa miguu wawe watulivu katika kipindi hiki.
Wa Stars na Misri Lucas amesema kiingilio cha juu kitakuwa 10,000 na cha chini ni shilingi 5,000. Mchezo wa Jumamosi ambapo timu ya taifa Taifa Stars itacheza na Misri uwanja wa Taifa kwa ajili ya kuwania nafasi ya kufuzu mashindano ya AFCON 2017.